E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu bado naona yanazidi kuwa mengi kwelikweli hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ametoa hii story ya Gigy Money, Diamond Platnumz, Zuchu pamoja na nani amna na maex zake Diamond Platnumz, au sio? Ya, naona comment za watu zimekuwa ni nyingi baada ya Mange Kimambi kuhakikisha kutoa video nyingine tena ya ushahidi ili kuaminisha watu kwamba ni kweli Diamond Platnumz pamoja na Gigy Money ni watu ambao wanadate na wanadate kwa kipindi kirefu sana. Unaona bwana. Sasa anampa pole Zuchu kwamba bwana Zuchu ni king'ang'anizi, lakini wenzake baada ya kuona matukio yamezidi, Diamond Platnumz ikazidisha kuwapa matukio, wakaamua waondoke zao. Unaona bwana, wakaamua waondoke zao na sasa hivi wako na maisha yao, lakini Zuchu yeye ameng'ang'ana tu. Watu wanadai kwamba ni kwa sababu Zuchu hana uzuri wowote, hana shape, hana nini, hana sura. So watu wanadai kwamba hata kama akimwacha Diamond Platnumz kupata mwanaume mwingine ambaye atampa magari, atamjali kama ambavyo anajaliwa na Diamond Platnumz, hawezi kumpata, kwa ndio maana anang'ang'ania. Yakaja akasema kwamba Gigy mbona matusi jamani? Kwa hiyo hapo Quavo alikuwa anataka kutoa sindano yake atuoneshe live au? Anasema kwamba ila nchi jamani, unaweza kumheshimu mtu anayetakiwa kukuheshimu, kwamba ila hii nchi jamani, unaweza kumheshimu mtu anayetakiwa kukuheshimu, maana da uhuru umepitiliza. Yakaja akasema umaskini wa Zuchu ndo unamfanya ashindwe kuwa na maamuzi magumu. Wanawake waliotangulia kama Zari the Boss Lady wote wana pesa zao, kwa hiyo ni rahisi kufanya maamuzi, ila anatakiwa akumbuke kujenga kwao, maana sio muda anakimbizwa. Unaona bwana, kwamba huyu hapa anasema umaskini wa Zuchu ndo unasababisha avumilie matukio. Umaskini wa Zuchu ndo unasababisha aone kwamba bwana, mimi nikitoka hapa itakuwaje. Hapa anasema kwamba mtu kama Zari the Boss Lady, kina Tanasha Donna Oketch ni watu ambao tayari walikuwa wana maisha yao before hata hawajawa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ilikuwa kwao ni rahisi kufanya maamuzi. Yakaja akasema kwamba Mange akupe maisha marefu kwa ajili yetu, kwa sababu kwamba Zuchu aliyataka mwenyewe alivyokuja na mbwembwe, oh, simuogopi Mange, mara oh, anakaa kwenye kibanda baada ya habari kutolewa Malinda kukaa baada ya habari ya kutolewa Malinda kakaa kimya kama sio yeye. Jamani, kama ligi huiwezi achana nayo. Mimi mtoto wa Kizanzibari, Kizanzibari my foot, yuko wapi sasa? Ameyatimba. Mwingine pia akaja akasema kwamba mpaka sasa Zanzibari 0 Tanzania 7, kipindi cha kwanza dakika ya 10. Huyu Diamond Platnumz apewe shetani ndo atamuweza. Kwa hiyo Zuchu Mzanzibari kama anavyojiita amezidiwa kabisa na Gigy Money, sijapenda. Haya bwana, watu wanasema sasa hivi Zanzibari 0 Tanzania 7. Mwingine pia akaja akasema kwamba hizo korodani kazishika Mondi, shika wewe uone BASATA wanavyokuganda. Kwa sababu kwamba Gigy anaimba kwa nguvu mpaka anaishiwa pumzi. Kwa sababu kwamba mganga wa Zuchu kamroga Zuchu na sio Diamond Platnumz kivumbi leo. Kwa sababu kwamba ila kweli shetani bado hajazeka kwa upuzi huu. Anasema kwamba hivi hawa jamani hawana wazazi. Mwingine pia akaja akasema hayanihusu, ila cha kumshauri Zuchu asijiloge kubeba mimba kwa sasa, aendelee kujitafuta kwanza. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi unajua kusaidia vijana isee, maana kwa hasira Diamond Platnumz atatangaza ndoa na Zuchu, maana huku naona kabisa kama utamtia mori. Mwingine pia akaja akasema kumbe Mange Kimambi ulisikia akiibiwa kwamba kumbe Mange Kimambi ulisikia akiibiwa stejini na ujaposta Mange Kimambi. Okay. Yakaja akasema kwamba udangaji plus plus. Anasema kwamba hawa enzi za Sodoma asingebakia hata mmoja. Yaani ukipata vihela tu unakuwa mdangaji kweli kweli. Anasema kwamba pua Zuchu, nampenda Mondi, anampenda Mondi kuliko anavyojipenda mwenyewe. Mwisho wa siku atakuja kuanza kuletewa maradhi. Unaona bwana do.
Huruma ni kwa Zuchu, kila mmoja anamzungumzia Zuchu. Mwingine pia akaja akasema ila hapo kwa Hamisa hapana ise. Misa ndo alikuwa anajipeleka kwa Diamond Platnumz. Misa mwenyewe mpaka kakataliwa hadharani ndo akaondoka mpaka alipodhalilishwa. Kama Zari na Tanasha wapewe maua yao, wao waliondoka wenyewe, lakini Hamisa Mobetto hapana kuondoka mwenyewe. Huyu akaja akasema niko kijiweni mdogo wangu natoa stress. Kwa hiyo huyu akaja akasema kwamba usichojua kama Hamisa Mobetto alikuwa hapendi na mama mtu na sio Mondi. Anasema sasa mimi mkwe hanipendi ndo nimwache mwanae kisa mkwe, yeye ndo alikuwa wanafanya sex. Okay. Huyu akaja akasema kwamba kuvumilia ni sawa jamani, hata mimi navumilia madhira mengi tu kwa sababu nampenda mume wangu, kwa hiyo si desperate. Mpenzi anasema ni mwendo wa kupambana mpaka kieleweke. Watu wengi wanavumilia madhira lakini wanamuona Zuchu tu. Unaona bwana kwamba huyu hapa anasema kwamba kuna ndoa nyingi tu ambazo zinavumilia madhira mbalimbali, lakini asivi watu utadhania wenyewe hawapigagi matukio, wanamuona Zuchu tu. Hii akaja akasema kwamba hawajamuona, kwamba hajamuoa mume gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama wanawake wote wa Zanzibari wanavumilia hivi basi Tanzania nzima mkaoe huko. Unaona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba Khadija Kopa, nina imani wewe ni mama bora sana, mwanao umri unaenda, ataendelea kuchezewa na mtu ambaye hana future naye. Anasema kwamba jaribu kuongea naye msichana atoke kwenye maisha ya huyu kijana, huyo kiumbe. Mungu atampa mume aliyetulia na heri naye. Yakaja akasema kwamba atatokaje wakati yeye anatumia mwili wake, ajue kwamba akue kisanaa. Na kuna klipu Diamond Platnumz alisema ukiona amewekeza kwa mwanamke ujue atamjaza mimba baadaye. Mwingine pia akaja akasema kwamba mjegeje ulivimba kaushusha kaubana kwa juu kwenye mkanda. Tuliosoma Cuba peke yake ndo tumelijua hilo.